Discipleship vizuri, lakini ningetaka na kuanzia na kuelezea kwa nini kanisa haihubiri, kwa sababu the church is not preaching the gospel. Kanisa imeingia kwa biashara zingine, wanarika wako kanisani lakini wako kwa biashara zingine. Kanisa haihubiri. So why does the church or is the church not preaching the gospel? Ama pia kwa nini hata tukihubiri there is no impact, there is no change? Hapa kuna watu wamehubiria mtu na hakubadilika. Hata ulimhubiria akakunywa pombe zaidi ukashangaa ni kama umemuongeza dosi wako, ama ni mimi tu nilikuwa na hiyo shida. Si kuna watu unaongelesha umemuongelesha karibu miaka 20, lakini ni kama ndio anaendelea kuwa wazi. We have such people here. Anajua mjihujagia, mnahubiri Injili. Mko na watu wengine, si hata ni mzee wako kutoka akuoe amekunywa mpaka saa hizi na ni kama anaongeza wakati unamwambia umetoka kanisa, hata sana ndio anakunywanga sana. So kwa nini number one kanisa haihubiri? And then number two, kwa nini wakati tunahubiri, wakati tumefanya crusade ama wakati tunaongelesha watu, kwa nini ni kama hakuna mabadiliko? Ninaamini kuna mabadiliko, sisemi hakuna, maana hata sisi wote tuko hapa ni kuokoka, tuliokoka at some point in life, lakini mimi niko na himizo ndani yangu kwamba kanisa haifanyi vile Kristo alikusudia tuwe tukifanya at such a time of like this. Amen. Naona nyinyi wote mmesoma, sasa nikitumia Kiingereza tutasikizana, si ndio? So the church, this is the expectation of God. Kwamba kanisa sasa hivi tukatoka hapa nje tuseme population ya hii area ni watu wangapi? Wale wengi probably 80 plus percent hawaendi kanisani. Mnaamini hivyo? Yeah, tulifanya mission Thika mwezi wa 5 na tulipewa population huko, tukaambiwa ni watu kama 300,000 plus, lakini tukaambiwa less than 5% goes to church. More than 95% don't go to church. Nikajiuliza ni kanisa iko na shida ama ni dunia? Nikarudi kwa maandiko. Maandiko inasema katika Matthew chapter number 9 verse number 37 kuendelea hadi 38. Yesu mwenyewe ndiye alisema kwamba the harvest is ripe. Akasema kwamba mavuno yako tayari. Kwa hivyo dunia ama wenye dhambi ama watu ambao hawajaokoka, Mungu anawaona kama harvest. Mungu anawaona kama mahindi ambayo ishakuwa tayari imekauka. Is a season of harvest. Mungu anaona kama viazi ama whatever, sijui tumetoka wapi tunalima nini, lakini hiyo wakati wa kuharvest unapokaribia, hivyo ndivyo Mungu anaona walevi, hivyo ndivyo Mungu anaona washerati, hivyo ndivyo Mungu anaona watu wasiomjua. Yeye hawaoni kama wenye dhambi, yeye anawaona kama mavuno ambao wanafaa kuvuna hawavuni. Naamini kila mtu hapa wakati wa kuvuna ukifika, wewe huwa haukai kwa nyumba. Kuna mtu anakaa kwa nyumba anangojea harusi kuje, ati zinatoka kwa shamba zinakuja kwa nyumba mbio mbio. Kuna mtu anakaa kwa nyumba anangojea mahindi ziende kwa nyumba. Si wewe unaangalia, unajua sasa ni wakati wa kuvuna. Si wewe mwenyewe ndio unaingia kwa shamba unafanya harvesting. Pamoja na amen. Haleluya. Mavuno yanajivuna ama mpanzi ndiye anaenda kuvuna? Si ni wewe ambaye ulipanda unaenda kuvuna. So the Bible says that the harvest is ripe. But the Bible says, but the laborers are few. Na few pale kwa Biblia haimaanishi wachache. Inamaanisha wachache number one, but number two also inamaanisha kati ya hao wachache wale wengi hawajui kazi yao ni gani. Haleluya. Kama unanisikia unasema amen. Amen. So the Bible says the harvest is ripe, but the laborers are few. Sasa verse 38 inasema Mungu Yesu akasema, pray to the Lord of harvest that he may send forth laborers into the field. So maandiko Yesu mwenyewe alirecommend kwamba wewe umeokoka ndiwe shida na ni wewe unafaa kuombewa. The Bible says pray for the laborers that God will send them. Hakuna haja ya kukesha hapa tukiombea walevi, wewe ndio tunafaa kuombea. Hakuna haja ya kukesha hapa tukiombea vijana wakivuta bangi hapa, wewe ndio shida. That's according to Jesus Christ. Hakuna shida ya walevi. Kwa Mungu ni harvest. Na tumesema hatuwezi kuketi kwa nyumba tungojee mahindi ijiletwe kwa store. Hatuwezi kungojea viazi zijiletwe kwa store. Sisi ndio tunajua ni wakati wa harvest.
Tunaingia shambani, tuna harvest, tunapeleka nyumbani. Kwa Mungu wenye dhambi, kwa kilabu, kwa mahali usherati unafanyika, mahali wezi wako, Mungu anaita hapo ni shamba lake ambalo liko na mavuno ambayo yameiva. But Jesus said, pray for laborers. Laborers ni watu ambao wamekuwa kanisani. Maandiko inasema waombewe. In fact, napenda Amplified Version. Mimi nasomanga scriptures mingi sana. I hope sijui kama hiyo kitu inaweza kuwa na scriptures mtuwekee kwa screen. Bible inasema kwanza ki Amplified Version huwa inasema pray, pray, pray to God that he will thrust. Thrust ni kugonga mateke. Mgongo mtoke kanisani, mwende mkaletee Mungu mavuno. Ha? Biblia inasema kwamba mambo ingine yote yataisha, lakini neno la Mungu litasimama. Na neno la Mungu ambalo litasimama ni hilo neno ambalo umepokea ambalo litakufikisha mbinguni. So one of the most important thing before God is what you call soul winning. Nataka uulize jirani, kwa nini hapo kwa nini ndiye kumwalelia mkirete, muulize uliokoka lini? Acha kuniangalia, ngojea jibu, mwambie apatie jibu. Muulize uliokoka lini? Wahonokire lini? Kama hajui mwambie kimbia pale mbele, mchungaji akusaidie saa hizi. Hata kama ni kiongozi wa mama, hata kama ni kiongozi, kama hajui aliokoka lini, huyo hajaokoka. Huh? John chapter 3 is John chapter 3 from verse number 1. Biblia inasema kulikuwa na mzee wa kanisa anaitwa Nicodemus. Nicodemus alikuwa mzee wa kanisa. Biblia inasema alikuwa kwa high priest. Alikuwa ametoka kwa the sababu alikuwa na wazee wa kanisa. But maandiko inasema alipokuja kwa Yesu by night. Sijui sasa kama anaweza hubiri mpaka jioni hii wale wazee wa kanisa waokoke. Unajua sasa mzee wa kanisa ni ngumu sana kukuja hapa. Na ameishi kuongoza kanisa miaka mingi. So wazee wa kanisa wanafaa kuokoa kwa crusade jioni ama wanione kando baada ya ibada. Sitakuwa na shida kwa sababu hata Yesu aliombea mzee mmoja usiku. So huyu mzee wa kanisa alifuata Yesu siku mzima. Lakini wakati jioni ilifika Yesu alianza kuhubiri, maandiko yanasema akamwendea Yesu, akamuuliza, "Hey, wacha nikwambie, Rabi," akamwita mwalimu, yale matendo tumekuona nayo leo ni ishara tosha kwamba wewe umetumwa na Mungu kutoka mbinguni, kwa sababu hakuna mtu anaweza kutenda matendo haya unless ametumwa na Baba. Verse 3 of John 3, Bwana Yesu hakumwambia asante kwa vile umeniona, asante kwa kunifuata. Alimwambia unless a man is born again, he will not see the kingdom of God. Kingdom of God is not for church goers. Kingdom of God is not for church leaders. Kingdom of God is not for people ambao wako na majina ya mitume. Unajua kuna watu wanaitwa Paul lakini ni mlevi. Unajua Apostle Paul anajaribu hichi. Mapetero wamejaa kwa kilabu na Mayohana. So majina yenye umeitwa sio qualification ya mbinguni. Kuingia kanisa sio mbinguni. Kanisa ni njia ya mbinguni. Na huwezi enda Nakuru ufike pale 58 useme uko Nakuru na ulikuwa unaenda CBD. Atunapigia mtu anamwambia niko town. Na uko town. Na ni mahali labda sijui 50 baba ni pesa ngapi kwenda town. So the church is not heaven. Ni mahali pa kuzidi kutuandaa ili tuive vizuri tufike kwa Baba. So Yesu akamwambia unless a man is born again, then he will not see the kingdom of God. Huyu ni mzee wa kanisa, lakini anakuja ku appreciate Yesu kwa sababu ya injili yake. Yesu anamwambia ni vizuri umeona, lakini kama haujazaliwa tena hautamuona Baba. Nimeingia kwa topic yangu, nini kanisa haihubiri? Kanisa haihubiri number 1 kwa sababu watu wengi wamejaa kanisa hawajaokoka. Ni kanisa walikuja. Hata kuna mwingine nilihubiria nikamkuta nyumbani akaniambia wewe nikiwaja dawa kiota ciarĩtwo. Ngĩmwĩra ni sawa, sikatai uliokoka kabla nizaliwe, lakini ningetaka unielezee kwa nini. Akaniambia ni amepeana shamba ya kanisa. Nikamuuliza unless kanisa imejengwa mbinguni. Kanisa haijajengwa mbinguni. Ukipeana shamba hapa haijamaanishi utafika mbinguni. Amuyani kama mwana kwani nani alipeana shamba hapa kanisa? Hiyo sio wokovu. Mzee mwingine akasema yeye ndiye anatoa fungu la kumi ile kubwa, hiyo sio wokovu. Mwingine akasema ndiye alifanya mabati. Unajua hapa hakuna hiyo mabati. Unajua mabati inaingizaga mwangaza. Akaniambia kama kule iko unaona mationaga nduma. Ucio ndio ya wakwa. Lakini Biblia inasema unless a man is born again, he will not see the kingdom of God. Nisikizwe na wanarika na wamama na wazee. Bwana asifiwe. Hatuwezi kuhubiri injili ambayo sisi hatujaipokea na hatujaielewa. Hosea 4:6 maandiko inasema my people perish for lack of knowledge.
Kwa hivyo kanisa haijaelewa wokovu ni nini. Watu wanaita wokovu kwaya, na ndio maana mtu ataingia kwaya apate mimba na hajaolewa, na ataendelea kuimba nyimbo karibu azalie, kwa sababu hana mzee, kwa sababu yeye kuwa na sauti mzuri ni wokovu kwake. Mtu anapiga kinanda, sijui hawa sisi hao ninasema, mtu anapiga kinanda baada ya ibada anafungia msichana mmoja wa kanisa jicho na wanaonana usiku. Na Sunday ndiye anatuambia hapa, ndiye anatupeleka zile. Na sometimes wanapiga kusikia kama ni reggae ya dunia wanapiga, kwa sababu wamejaa dunia kwa kichwa. Lakini watu wataita kupiga kinanda kanisani kuokoka. Ah, thank you for this. This is my people are destroyed for lack of knowledge. So watu wa Mungu wanaweza kuharibika ama kuisha ama kuangamia kama watakosa maarifa. And number one, knowledge kubwa kanisani ambayo imekanyangiwa ni knowledge ya wokovu. Hallelujah. Salvation means, according to John 3:3, number one, to be born again. Nitawafunza kama watu wameokoka, si discipleship. Si ndio mtakuwa mnafunza wale watu wako hapa. So mniruhusu niwafunze kidogo. Salvation means to be born again. Hallelujah. And to be born again, ndio Jesus sasa, I assure you most solemnly and say to you, unless a person is born again. Andika again in capital letters, kwa sababu kumaanisha kuna kuzaliwa kwingine, right? Nikikwambia nimekuja Nakuru tena, ni kusema nilikuwa nimekuja. Are we together? Ah, praise the Lord. Moja yeye wengine na wewe wengine. Wataka Mungu kama tu uje tukamete ithuothe. Hallelujah. Nikisema ninakuja Nakuru tena, ni kusema nilikuwa nimekuja mara ya kwanza. So the Lord says, unless a man is born again, he will not see the kingdom of God. Hata sio kuingia, hata kuona na macho, hautauona ufalme wa Bwana kama haujazaliwa tena. Kuona ufalme wa Bwana ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kuna maisha ambayo tunafaa kuishi wakati amesema ameokoka, amezaliwa tena. There is a life of a believer. Lakini kama haujaelewa kuokoka ni nini, you cannot live that life, na hautaona ufalme na pia hautaingia. Kuokoka ni kuzaliwa tena. Then mara ya kwanza ni gani? Ni ya kuzaliwa na mama na baba. Haleluya. Kuzaliwa kwanza ni kuzaliwa na mama na nani? Na baba. That is called the first birth. Na the first birth tumezaliwa kufuata Adam ambaye ndiye baba wetu sisi wote ambao hawajaokoka. Ukiokoka Adam sio baba yako. Yesu ndiye anakuwa baba yako. Mungu ndiye anakuwa baba yako. Haleluya. So kuzaliwa mara ya kwanza ni kuzaliwa na mama. Psalms 51, wakati Daudi alikuwa anatubu dhambi ya usherati, alisema mimi Mungu nisamehe kwa sababu hata kuzaliwa kwangu nimezaliwa katika dhambi. So Daudi alikuwa anamaanisha hata si ati mimi ni msherati, lakini kuna dhambi ambazo hufuata damu fulani. Moyo huo. Mnajua kuna mtu anaweza oa wanawake watatu, ukichunguza hata ile jina ameitwa ilikuwa na bibi wanne, yeye ameongeza watano kwa sababu neema ni mingi na pesa ni mingi. Alafu anakuja kanisani anasema asonga songewe, hata yeye apewe nafasi yake. Hakuna mambo kama hiyo kwa hii ufalme. Kuna dhambi inaweza kufuata mtu kwa sababu ya kuzaliwa na Adam. Sasa David alisema mimi sio kutaka ningetaka kufanya dhambi, hata kuzaliwa nimezaliwa katika dhambi. Thank you, mwana mtu amejazwa roho. Kale pastor wewe au hata ugoji niseme basi. Maandiko yanasema I was brought forth. Tupatie King James, I was brought forth in wickedness. Na ni ukweli, mtu anazaliwa akiwa anajua dhambi. Ni mama mgani hapa alifunza mtoto wake sukari ni hii, chumvi ni hii? Wewe unafundisha je? Wanajuanga aje? Umekuta mtoto anakula chumvi? Ni kuzaliwa kwa dhambi imejaa ndani yake. Bwana asifiwe. Wazazi, haleluya. Ni nani anafunzaga mtoto kukuuma matiti? Ni uovu. Akipata meno mbili hivyo kanasikia kazi maisha kazi. Unakuta kanajua kameuma, kanaacha kunyonya, kanangoja kuchapa. Kamezaliwa na dhambi. So kulingana na kuzaliwa kwa kwanza, kila mtu hata kama ni mtoto wa pasta ni mwenye dhambi. Biblia inasema mimi hata kuzaliwa kwangu I was conceived in iniquity and in sin my mother conceived me. That is why kila mtu lazima aokoke. Daudi hakulala na Bathsheba kwa sababu alikuwa na dhambi ya usherati. Ni kwa sababu hata kuzaliwa kwake kulikuwa katika dhambi. Na ndio maana baada ya kuzaa Solomon Na yeye akamultiply hiyo dhambi yake times 1000. Alioa wanawake 1000, wale wanajulikana, wale wameandikwa na Biblia. Sasa ni wangapi hawajulikani? Kwa sababu ni kuzaliwa kwa dhambi. So maandiko ndio maana inasema you will not see the kingdom of God unless you are born again. How do you get born again? Now we are in discipleship class. Number one, you hear the word of God. Romans chapter number 10 verse 9 and 10. Biblia inasema namna gani? Na Kenya ndika ikodoa. Biblia inasema kwamba that when you confess with your mouth that Jesus Christ is Lord and believe in your heart that he died and rose again, then you shall be born again or you shall be saved. Huh? Romans chapter 10 verse number 9. Maandiko inasema kwamba ni wakati unakiri kwa mdomo wako na unaamini kwa moyo wako kwamba Kristo ni Bwana, ndio unaokolewa, ndio unazaliwa mara ya pili. Na verse 10 ina explain vizuri, when you confess. I love the verse that says when you confess with your heart that Jesus, the Bible says verse 10, with your heart you believe and you are made righteous, and with your mouth you confess and you are saved. So maandiko inasema wokovu ni vitu mbili. Andika notes, andika notes tafadhali. Wokovu ni vitu mbili. Number one, wokovu ni kuamini kwa moyo, believing in your heart. Number two is confessing with your mouth. Mdomo iko na nguvu. Maandiko inasema mambo yote mtu hunena anafanya huwa inatoka kwa moyo wake. Last Sunday but one nilikuwa nahubiri Citizen TV na nilikuwa nimepewa very good topic, nilikuwa naongea kuhusu the purity of the heart, kwamba ni vizuri kuruhusu Bwana afanyie moyo wako kazi. Na maandiko inasema moyo wa mwanadamu ni dhaifu na ni mnyonge na ni mwenye dhambi. The heart of a man is wicked and deceives a man. Haleluya. So maandiko inasema ukiamini kwa moyo wako, ukiamini unatolewa uovu wa moyo, kwa sababu that's why Proverbs 4:20 inasema you guard your heart above all else because the issues of life flow from your heart. Mambo ya maisha huwa inatoka kwa moyo. Ndio maana maandiko inasema fanyia moyo wako kazi na uugaa kuliko kitu kingine chote. Haleluya! Kwa sababu huyu moyo ndio unafaa kuamini kwamba Yesu alikufa, alifufuka na kuamini kwamba neno la Mungu ni kweli. Kisha baadaye hicho ambacho umeamini, maandiko inasema una confess, unazaliwa tena. Haleluya! Mimi sijui kama ninawabariki ama bado mnashangaa ninasema nini. Praise the Lord. Ukizaliwa tena, mimi mwinjilisti, kama ukai hapa itabidi uhubiri nchi nyingine. Haleluya. Maandiko inasema ukizaliwa tena, hivi basi unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Praise the Lord. Kuzaliwa tena ni kutolewa kwa baba yako, ni kutolewa kwa mama yako, kwa damu ya kwenu ambayo imejaa magonjwa, ambayo imejaa shida, unakatizwa hiyo damu, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Na ndio maana wakati Yesu alikuwa anatufunza kuomba, alisema when you pray, say ye, my Father who is art in heaven. So when you are born again, God becomes your father. Nyinyi ni kama hamnielewi. Maandiko inasema ukiokoka, ukizaliwa tena, Mungu anafanyika kuwa baba yako. Kwa hivyo hata kama hauna baba, hata kama hauna wazazi, ukiokoka unapata wazazi wa mbinguni. Kwa hivyo hata kama kwenu kuna kansa, ukiokoka unakatishwa damu ya kansa, unaingia kwa damu ya wasiogonjeka. Ukizaliwa tena unakatishwa kwa madhabahu ya pombe na shida na umaskini na magonjwa, unaingia kwa damu ya utajiri, kwa damu ya kufanikiwa. That's why it is, you don't know. Mimi huwa naongeza namwambia wewe kama unasema umeokoka, is either haujaokoka vizuri ama hauelewi kuokoka ni nini. Hallelujah. Give us John 1 chapter 12 and 13. The Bible says, as many as received him. Kuanzia verse inasemanga Yesu alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumkubali. Lakini wakati sasa injili ilitufikia, maandiko inasema verse 12, as many as believed and received him, because he gave them the power to become the sons of God, to become the children of God. Mlisikia vizuri, kuokoka ni kufanyika mwana wa Mungu. Kuokoka ni kufanyika mwana wa Mungu. Haleluya. Nilikuwa nahubiria Waislamu kitambo nikiwa university, wanasema Yesu atakuwaje mwana wa Mungu? Kwani bibi ya Mungu ni nani ili azae? Mungu ndiye aliumba binadamu, hahitaji bibi kuzaa, anaweza kuzaa bila mwanamke, na hivyo ndivyo Yesu alizaliwa.
Na sisi pia ni wana wa Mungu kama Yesu Kristo. Haleluya. Maandiko yanasema whoever, verse 12, but as many as received him, to them he gave them the right. I love the version that says the power to become the sons of God who believe in his name. Give us verse number 13. Verse number 13 says, who are born not of blood. So when you are born again, unatenganishwa na damu ya kwenu. Sijui kama kule nyuma mnanisikia. Who are born not of blood, nor the will of the flesh, nor the will of man, but they are born of God. Kuokoka ni kuwa mwana wa Mungu. That means Mungu ako na mtoto na huyo mtoto ni wewe pamoja na Yesu Kristo. So hiyo wakati utaielewa, hakuna mtu utapita, hakuna mtu utakaa na yeye usimwambie mimi ni mwana wa Mungu. Na hata wewe unaweza kufanyika mwana wa Mungu kama mimi. Mimi sihubiri kwa sababu mimi ni pastor aliye na kona. Mimi nahubiri kama ndugu aliyeokoka akasikia utamu wa kuwa mwana wa Mungu, na kwa zaidi ya miaka 8 sasa nimekuwa nikizunguka Kenya nikitamani as many as possible wafanyike wana wa Mungu, na saizi zaidi ya watu 80,000 wameokoka kupitia huduma hii yetu, more than 80,000. And I'm not a pastor, I'm not senior. Kanisa yetu ukikuja hata sijulikani, nobody knows me. I'm just a young man who knew that I'm born again. I'm a son of God. Though my dad passed last year, that one does not stop me from becoming. Kwa sababu kuna moja maandiko inasema Jeremiah 1:5 that before you are formed in your mother's womb, I knew you. I had a plan for you. Haleluya. Ukiokoka unaacha kufuata nyanya yako ambaye alikufa na diabetes, unaacha kufuata babu yako ambaye alikuwa na wanawake 20, unaacha kufuata jina ambao umeitwa ambao hukufa kabla ya miaka 50. Unafanyika mwana wa Mungu. Wana wa Mungu wanaishi milele. Hata kifo cha mwana wa Mungu sio kifo, inaitwa kupumzika, inaitwa usiku, asubuhi inakuja. Maandiko inasema wote walikufa ndani ya Kristo ni kupumzika, wamepumzika. And when the morning comes, watafufuliwa na tutawaona tena. Mimi ningetaka uelewe kuzaliwa tena ni kumaanisha namna gani, na sijui umeambia jirani yako ulizaliwa lini tena. Mwambie kama umesahau, okoka tena leo, kuanzia leo upate ufunuo. Haleluya! Kuna saa ya kuokoka tena kama hujui ni lini. Haleluya! Inasema kwamba they were born not of blood, not of the will of the flesh, not of the will of man, but they were born of God. That means Mungu anaweza kuzaa. Wokovu ni kuzaliwa na Mungu. Wakati mwingine Mungu alinifungua macho kwa crusade na nikaona watu wakikuja, watu kuna crusade tulifanya wote, watu wangeokoka 50, na nikaona ni nini inafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Nikaambia Mungu, hii injili nitaihubiri until my last breath. I will preach the gospel. Niliona watu wakigeuzwa, niliona watu wakitolewa lungs wakiwekwa zingine, maana zao ziliharibiwa na pombe. Niliona watu wakibadilishiwa kidney, maana ziliwekwa pombe kitambo. Niliona watu wakibadilishiwa mili, maana miili yao ni midhaifu na ni minyonge na ni ya dhambi. Unaona watu wanabadilishiwa macho, unaona watu wakizaliwa kama vile mama hupata mtoto hospitalini. That's what salvation means. Wakati unaambia mtu njoo hapa okoka, ni kama Mungu anapata mtoto. Haleluya! Si Mungu ako na mimba ya Nakuru, anataka kuzaliwa wana. Si Mungu ako na mimba ya Mount Zion na area hii, walevi wote ni mimba ya Mungu, washerati wote ni mimba ya Mungu, wenye dhambi wote tunaona it is God who is pregnant. Na tunaomba kabla mwaka uishe, tusaidie Mungu kuzaa, tusaidie Mungu kuongeza wana, tusaidie Mungu kuongeza wazee, tusaidie Mungu kuongeza vijana. Hallelujah. The church, which is you, does not preach the gospel because you don't understand what happened to you when you are born again, or else you are not born again. When you understand salvation, sio kazi ya pastor kuhubiri. Kuna watu wanadhani pastor hana mafuta, ndio kanisa hii haijai. Na siku moja wakati mimi niliamua kuhubiri, bishop alihubiri kwetu, akauliza mchungaji mwenye anachunga kondoo, ni yeye huwa anazaa na kondoo ama ni kondoo inazaa?
Mchungaji anazaa na kondoo ama kondoo ndio inazaana? Mbona wewe hauzai? Wewe unasema mchungaji anafaa kujaza kanisa. Kwani mchungaji anafaa kuzaa na kondoo? Kondoo si zinazaana? Kwa nini hapa watu hawazaani? Haleluya. Hiyo kiti imekaa kando yako sana ikalie mtu. Haleluya. Watu wamekuja hapa na bodaboda, umebebwa na mtu hajaokoka na hujamwambia hata umeenda wapi. Hata umemtusi kwa sababu amekataa na change na umekuja kanisa. Eh? Watu umekuja na matatu kutoka mahali umekuja, matatu ya watu 40 imejaa wenye dhambi. Wewe tu ndio holy, wewe ndio malaika hapa na umetoka ukiwa malaika peke yako. Ukaacha waende wakaangamie. Eh? Unajua mimi nikihubiri naambianga watu, hata sitakwambia ukuje mission hiyo wiki ambayo tutakuwa hapa. Mimi nakuambia kuanzia sasa, wewe sema umeokoka kwa kila mtu. Hii injili hata si ya pasta, hii injili ya watu ambao wameamini. Na uhitaji kuokoa watu. Wewe Mungu amekuweka kama witness. Maandiko yanasema kwamba hii injili ya wokovu itahubiriwa as a witness. Watu ni watu waokoke. Kuokoka ni Mungu anawasaidia kuokoka. Kazi yetu ni kuwitness kwamba Yesu alikufa na alifufuka na sasa anaishi and is seated at the right hand of God. That's what we do. Then those people now make a choice to be born again. Hallelujah. Ambia jirani, from today become a witness. Mwambie na Kiingereza ili ingie vizuri. Mwambie kuwa mshahidi wa Kristo aliyekuokoa kwa jina la Yesu Kristo. Muulize, umesema umeokoka 10 years. Mtu anakuambia ameokoka 10 years, mwambie umezaa wangapi? Ama wewe ni tasa ya Mungu. Wewe ni rubani kwa Ngai. Hiyo tasa tunaivunja siku ya leo. Haleluya. Hatuwezi Wakristo ambao hawawezi kuzaa na kuzalia Mungu matunda. John chapter 15, maandiko yanasema Yesu anasema, I'm the vine and the Lord our God is the gardener and we are the branches. Alafu inasema the branches that do not bear fruit, the Lord cuts them and destroys them. Ni vibaya kukaa kanisani na huwezi kuzalia Mungu matunda. Maandiko yanasema every branch, verse 2, and every branch in me that does not bear fruit, he takes it away. And every branch that bears fruit, he prunes that it may even bear much more fruit. Muulize umezalia Mungu nini? Muulize alikwambia aliokoka lini? Ndio wakaitwa kanisa kuna watu wengi sana. Unaambiwa uongeleshe jirani na bado unaniangalia. Muulize rudia miaka 10, si ulisema miaka 5, pengine ni miaka 20, 30. Muulize umekuwa ukizaa ama Mungu alikukata kitambo. Ha? Kuna watu wanatoka huku Mount Kenya, mahali kuna kahawa, kuna majani chai. Sio mti inakaa kwa shamba hata miaka 5, miaka 10. Imagine kukaa nayo na haizai. Imagine wewe umekuwa kwa Mungu miaka 20 na haumzalii matunda. Hata ya mtoto wako, hata mzee wako, hata bibi yako amekushinda. Kuna watu wengine hapa itabidi tutubu kwa sababu ni kama tulikatwa kitambo. The Bible says that that does not bear fruit, he prunes it. He cuts it away. Lakini ile inamzalia matunda anaiprune. Kuprune ile kutrim. Zimetoka hapo hiyo mambo ya majani chai na kahawa ni kutrim ili izae matunda zaidi. Bwana asifiwe vijana. Walio hapa vijana, haleluya. Mmeokoka vizuri. Kuna students hapa. Wewe class yenu ndio tu umeokoka. Ama pia unasema kuokoka ni moyo. Unajua kuna watu waliniambia kuokoka ni moyo. Nikashangaa moyo kwa nini? Moyo ndio inafanya dhambi. Okoa miguu, okoa mwili. Okoa macho, okoa mdomo. Okoa kila kitu. Okoka mavazi. Huwezi kuvaa kama kahaba na unasema umeokoka. Kuna mahali ile ya quote mama mzuri, lakini anasema alikuwa amevaa kama kahaba. Imagine. Imagine ukikuja kanisa na watu wanasema, "Hey, huyo wagala ile kiafu." Kwa sababu ile sketi amevaa. Na umekuja KAG Mount Zion kwanza. Hata si KAG pekee, Mount Zion. Yeah. Lakini watu walikuja kwa unajua kuna wakati nilikuwa na wasichana wananiambia ati venye wanaenjoy kuambia wako sex Facebook. Nikauliza unataka kuhave sex na nani? Kuna mzee alipeana ka story kengine, msichana mmoja alikuwa anakaa na shosho yake, a true story. Alikuwa anakaa na shosho yake, lakini sasa siku moja Sunday asubuhi ya msichana akienda kanisani, shosho wako anaenda kanisa kwa sababu alikuwa amezeeka, unless gari impeleke. So.
Huyu msichana akienda kanisa, shosho akamuita kabla aende. Akamwambia kama my daughter. Hiyo shosho alikuwa digital. Akamwambia, "Kuja my daughter." Hey, mtoto akarudi mbio. Akasema, unajua venye tunatembeaga tusichana, haleluya. Wala tuwe tuko karibu kuolewa, tunaona kama tumesahauliwa na Mungu. Haleluya. Kakarudi kwa shosho, shosho akaambia, "Hey my sasa ni granddaughter. You look very sexy." Akazunguka, "Thank you. Thank you shosh. Thank you shosh. Now you can go to church." Kakaenda, kakaita tena. Akaambia, "Now that you look sexy, umeenda ku have sex na Jesus ama pastor ama watu wa kwaya tu sasa? If you are sexy, you need to have sex. Ndio? Ama meaning ya sex ni nini? Si kama that is what you need. Sababu sasa umeenda ku have it na Jesus ama nani? Karibu na shosho kakie. Ambia kama umeokoka hiyo mavazi pia iokoke. Vaa mavazi ya ubiri. Baki ni watu wakiangalia wataona, hey, huyu ni pastor. Na kama umeokoka miaka mingi na hujaitwa pastor hata na mgoroki, I need you need to be born again again. Kama hakuna mtu anayekuangalia akasema pastor, hata ukivaa suti, wana suspect wewe ni mwizi. Unajua watu siku hizi wanavaa suti. Kwa ukaibu kuokoka. Unafaa uoge tena vizuri. Mimi niliamini nimeokoka wakati mmoja nikiwa Mwiki Nairobi, na nilikuwa natembea tu na t-shirt na jeans. Mgoroki mmoja akaniona, akaniambia, "Wewe tunakujua na wewe ni pastor." Hata hakusema kitu kingine, akaenda. Nikatembea kama sina suti, nikajua kumbe mtu akiokoka anajulikana, hata ulimwengu wa kiroho inajulikana. Siku moja tumekuja hapa Nyandarua kwa one of our leaders, tumehubiri sana. Siku ya tatu ukatokea msichana mmoja ambaye ndiye ni kama madhabahu ya hiyo area, akajileta yeye mwenyewe kanisani, akakuja kwa watu wote, alisalimia watu wote na mkono, akafika kwangu akaniambia, "Wewe ndio ingia, umetoka Nairobi na umekuja kutumaliza." Nikajua basi nimeokoka kweli kweli. Kama wakoki wa kijiji wanasema nimetoka wapi na wanasema nimekuja kuwamaliza. Sasa wewe hata nzi kwa nyumba huwezi maliza, hata nzi unaiogopa. Mosquito inakuonga hapo, unaenda hospitali, haitambui wokovu yako. Sasa umeokoka wapi? Miaka 20 ya wokovu ni nini? Na ukipata Sunday homa huwezi kuja kanisa, mpaka homa yenyewe inakuzuia kuja kanisa. Homa kemira yako mira githire no ile Jesus name itauma rĩngĩ uke kanitha-inĩ, lakini unakaa kwa nyumba wiki nzima na unangoja pastor alete maombi kwako basi, kwa sababu uko na homa. Wasipoleta unaacha kanisa kwa sababu pastor haja. Nilienda kuhubiri kwetu kijiji kule Marmande, sitataja kanisa isiyo unaijua. Mama mmoja akatokea hapo, amekuja kanisa wiki tatu, akasema, "Pastor, pastor, mnaongea kama mtaki haleluya. Kwa wiki ambazo zimepita tatu mmeniona kanisa?" Watu wote mpaka pastor, hatujakuona. Nani alitaka kujua nilikuwa wapi? Nani alitaka kujua nilikuwa wapi? Unajua kanisa za Gishagi zinakuwa na time nyingi. Unajua hivyo? Sijui kama hapa ni Gishagi. Unaweza hubiri mpaka jioni na ukute ni saa 8. Mkimaliza. So mtu anatoaga ushuhuda mpaka unaweza no kinani yule ana ushuhuda. Mpaka unakafikiria ngothi kuga hata karathie nyuma ama niende ni watusi. Yaani kuna ushuhuda ni nyingi. Nyingi kama nene nishuhudie. So mama akasema, nani alitaka kujua nilikuwa wapi? Niligonjeka karibu nikufe. Mliona mtu alikuwa kuniangalia? Nakwambia pastor aliinama. Nikajua watu wengi sio kuokoka wameokoka. Wako kanisani ili akikufa tumuzike. Wasichana wengi wako kanisa ili wapate nani? Mzee. Sababu aliambiwa wazee wazuri wako kanisani. Utapata mjinga kama wewe mwenye aliambiwa mama wazuri wako kanisa. Utapata. Kuna jamaa aliokoka kwa sababu aliambiwa wale wadada wazuri wanakuanga wapi? Kanisani. So akaokoka akaingia kanisa. Unajua wale watu wazuri na rahisi kuspot ni wanakwaya, praise and worship. Tuna supporting mpaka wale wameolewa. Unaona, unajua watu wameolewa wanakaa vizuri mostly kama hajapata mtoto ama amepata tuwili. Although kuna wenye wamepata wawili na bado ni kasichana, si wako? So akaspot kasichana kwa praise and worship. Na wakaanza kudate. Sasa baadaye wakaoana. Vile walioana wakaenda honeymoon, jamaa akaitisha pombe kwa honeymoon. Akakaa chini akamwambia, "Mimi niliambiwa wale wasichana wazuri wanakuanga wapi? Kanisani. Niyo ndiare muhonoki ndahonokire nyona mutumia." Msichana akaitisha ile pombe latest. Akasema, "Nipewe hiyo. Hata mimi niliambiwa wale wanaume wazuri wanakuanga wapi?" Alafu kuna waliachania huko. Kila mtu alikunywa chenye anakunywanga. Kasichana akaingia kwaya kwa sababu wale watu wazuri Na hawako kwa kwaya, wanaweza kuwa kwa kwaya, lakini motive yao sio kuimba na kuonekana na watu, ni kumtukuza Mungu. Na kuja wakati yai. Andikeni hii mambo nitahubiri next time. Na miaka ni ya mno. Eh? Nimesema number one, kanisa haihubiri. Na kanisa ni wewe. Sidhani nasema KAG haihubiri. Hii mjengo inaweza kuhubiri kweli? Hii mjengo tunaweza kwa crusade sana. So kanisa ni wewe. So wewe hauhubiri kwa sababu number one, either haujaokoka ama haujaelewa kuokoka ni nini. Na nimeeleza tu kidogo kuokoka ni nini. So you need to understand salvation. Hallelujah. Na nimeeleza maandiko kadhaa, sitasoma ingine, lakini number 2, kwa nini hatuhubiri? Kwa sababu pia hatuelewi ni nani ametutuma. We don't understand. Ama tu uandike in a positive way, watu washangae kwani uko unahubiri mambo negative. Andika understand or know the sender. Watu hawajui ni nani amewatuma. Sasa wacha nisitoke hapa ili nimalize on good time. Mark chapter 16, very fast. Sasa tusome maandiko haraka haraka. Mark 16:15 to 20. We are not preaching the gospel kwa sababu tunangojea pastor atutume. Ha? Tunangojea wiki moja ya evangelism. Kuna kanisa zinakuanga na one week of evangelism in a whole year. Unakaa kwa nyumba na walevi na wenye dhambi, hauwezi kushare the gospel with them kwa sababu unangoja wiki ile moja pastor atakutuma akwambie sasa ni wakati wa kuhubiri, twende. Na hata hiyo wakati utakuwa busy. Si hata sasa hivi unajua hiyo wiki tutahubiri hata kama hujui gani, unajua hautapatikana. Si unajua hivyo? Ndio ameokoka. Lakini nikuonyesha kwa nini unafaa ukuje. Mimi napenda kupa na example, na huwa napenda example ya mchungaji mwenye rafiki yangu, na huwa ninasema we are not busy for the gospel. Is only hizi sababu nawapatia zitafanya hautawahi kuwa busy tena. Wakati I thought nimekuja before to hubiri. We are not busy to preach the gospel. Is only hatuelewi wokovu, na pia hatujui nani ametutuma, na pia hatuna mzigo wa wokovu wa watu. I lost my father last year in September. Niliacha kazi wiki mbili, I think hata wiki tatu sikuingia kazini. Ili nizikane. I thank God alikuwa ameokoka babangu. Lakini niliacha kazi wiki mbili tatu niende mazishi. Kila mtu hapa, sidhani hapa kuna mtu hajawahi kufiwa. Sisi wote tumeruhusa relative. Either wa karibu ama wa mbali. Hiyo wakati ulinyima ruhusa kazini. Wengine hata uliomba ruhusa. Si ulilia ukakuta uendi kazi na ukaenda nyumbani. Mpaka mkazikana ukatulia wiki nyingine moja. So swali langu ni je, kama unaweza pata nafasi ya kuzikana, mbona usipate nafasi kuhubiri Injili watu wasikufe waende jehanamu? Mbona wiki moja tuseme hiyo wiki moja tunakaa kanisani, wale wameajiriwa tutafute nafasi tuombe ruhusa, tuseme this one week let me go and save life. Give us Luke. I love Luke chapter 9 verse 57. Luke 9. Na kama unapata the Message Bible is one of our favorite message. Luke 9:57. Tusome haraka sana. Muone vile Yesu alisema kuna zamani wanaenda kuzikana. The Bible says, tunaweza kusoma hapa. The Bible says, now it happened as they journeyed on the road that someone said, Lord, I will follow you wherever you go. Verse 58. But and Jesus said, foxes have holes and birds of the air have nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head. Verse 59. Then he said to another, Yesu akaambia mwingine, follow me. He said, but he said. So kila mtu hapa anasemaga Yesu nitakufuata, but let me go first and bury my father. Nderire andũ ĩyo mũkumĩtie gĩkuũ gũkĩra muoyo. Mchungaji wa leo ni rafiki yangu, nilikuwa na example naye nikasema huyu mchungaji akikufa leo tutaomboleza kanisani wiki nzima na mtakuja nyinyi wote, hata wengi kuliko hivi. Mtakuja wiki moja kila siku. So si ati ni kazi huko, ni mzigo wa hauna. Look at what Jesus said. Mnasema mimi niko rude. Angalia vile Yesu alikuwa anaongea. Unajua kuna mtu ati pastor anaongea vibaya. Angalia Yesu. Verse 60. Look at Jesus. Hii ndio Yesu anaongea. He said, let the dead bury their own dead, but you go and preach the kingdom of God. Kũringana na Jesu rĩ, andũ akua no mariũke mathike Mwenzao mukuo. That's the gospel. Angalia mwingine verse 61. Mwingine akasema, and another one also said, "Lord, I will follow you, but let me go first and bid farewell to those who are at my house." Bwana, nitakufuata, lakini ngoja kwanza niolewe. Bwana, nitakufuata, lakini ngoja kwanza nizae mtoto mwingine sasa wa mwisho. Bwana, nitakutumikia, lakini ngoja kwanza nipate pesa. Bwana, nitakutumikia, lakini ngoja kwanza niende kazi. Bwana, nitakutumikia, lakini ngoja kwanza niende biashara ingine. Bwana, nitakutumikia, lakini ngoja ninunue gari ingine kwanza. That's the Christians we have in church. Angalia Yesu alimwambia 62, he said, but Jesus said, no one having put his hand to the plow and looking back is fit for the kingdom. Sababu yako ya kuokolewa ni ili sister yako haokoki, hiyo umeacha nyumbani, brother yako haokoki, bwana yako haokoki, watoto wako haokoki. Na wakati unasema hutawahubiria tena, kwanza wewe ujipange. The Bible says wewe hufai kuwa kwa ufalme. Kuokoa ni kuchukua jembe na kuamua kulima hii shamba ya Mungu, na shamba ya Mungu ni katika kuokoa mioyo, sio kwa tithe na offering. Ni vizuri kutoa tithe na offering, mimi nazitoanga zote. Na sio kuja kanisani, ni vizuri kukuja, lakini si unakuja kanisa hii tukujue. Ukiwa na mchango tukuchangie. Aliama, si unakuja kanisa hili ukiwa na mchango tuseme huyu mama tunamjua. Eh? Hata tithe hutoangi kwa sababu unataka kutoa. Ni kwa sababu Biblia inasema ukitoa hiyo umebakisha, Mungu atailinda. So hutoi ili ati tusaidie, unatoa ili imebaki na ndio mingi. Mungu aiangalie vizuri. Haujapata Message Bible, tungesoma Message Bible it would have been sweeter. But wapendwa, kama umewahi kupoteza mtu na ulikaa nyumbani wiki moja, wiki mbili, akuwe bwanako, akuwe mtoto wako, akuwe nani. Mimi nimepoteza dad last year, so I know the pain. Mseme we ule Ngai atupigia mundu ndoiruo. Niĩ nĩ ndete mũciari last year, so I know the pain. But more than that, I think niĩ wiki ya gatatũ, after wiki ya tatu baada ya kuzika dad, nilikuwa kwa crusade Nairobi CBD Archives nikitwanga injili the third week. Kama unaweza pata wiki moja ya kuzikana, kama unaweza pata wiki moja ya kufanya kazi yako na kukaa kwako, utakoseaje Mungu siku mbili tatu za kukuja hapa tuzungumze na wewe door to door tuhubiri watu waokoke? Na mimi naambianga watu wengine, kama babako hajaokoka, bwanako hajaokoka, kuja hapa. Ukiona mzee kama bwanako akiokoka, lilia Mungu, mwambie Mungu, tumana kwetu pia. My dad aliokoka one month before his death, na tumeishi kumwombea aokoke. Lakini kila wakati nilikuwa naombea mzee kama yeye, nilikuwa naambia dad, nilikuwa naambia Mungu Baba, let my dad not see death until he confesses you. He died a month after his salvation. How great was that? Kama uko na watoto wako wamekunywa bangi, wamekushinda na wewe ulizaa. Una imagine mtu ulizaa anakushinda, unataka tukusaidie na sio sisi tulizaa. Kama amekushinda, kuja hapa hiyo wiki evangelism. Hubiria vijana waokoke, watoto unaambia Mungu, huyu mwana amenitolea wako. Huyu kijana ni kama yule wangu. Na kwa sababu umemwokoa, tumana pia kijana wangu aokoke. Hiyo maombi ndio Mungu huwa anajibu, anaituma shule ambayo kijana wako anasomea, anaokoka. Hiyo maombi ndio Mungu huwa anajibu, anatuma Pastor Jonah mahali msichana wako anasomea, anaokoka, anaacha kuwa lesbian. Unajua nyinyi hamjui mambo. Aciari kwa ya washo, kama kuna mtoto sasa inua mkono. Kama kuna mtoto high school. Inua mkono vizuri, kwani ni shida? Ama hawa wengine hawajui kuna mtoto? Inua vizuri. Sasa nyinyi mkuwe mstari wa mbele wa kuhubiri. Sisi tunaenda tunafanya weekend challenge, tunahubiri, watoto wanakuja kutupea shida zao. Wale watoto wote waliniambia ni lesbian, waliniambia mama ni kanisa anaongoza. Sisemi kanisa hii, sienda kukemea mtoto wako. Lakini wale wasichana wote ni gay, vijana wote ni gay, wasichana lesbian. Wale msichana mmoja aliniambia ametoa mimba tatu in one of the schools. Ya mama yake ndiye kiongozi wa mama kwa kanisa yako. Wakati tunakwambia ukuje uhubiri injili, wacha kusema mimi I don't care ati hao vijana ati hao wataharibika. Those are your sons and daughters. Na mimi huwa ninasema at the end of the day we are one family. Hao vijana tunahubiria hapa mtaa, ujue siku moja, ujue kama ndio msichana wako atakutana na yeye akuletee. Ndio huje mwanake sio onokete. Utaletewa mlevi hapo na rasta. Na wewe ni mama wa kanisa. Unashangaa kai bila pastor atia. Huko muintroduce atia. Ako na rasta hanyoangi ndevu. Ungekuja evangelism hapa, huyo kijana angeokoka anyoe. Na unajua huna influence ya mtoto wako ataoa nani? Uko na influence. Si ni kuletewa tu tunaleteangwa. Mimi wakati nilipata msichana wa kuoa hata sikuuliza mama. Nilitake.
For 2 years. After miaka 2 nikapanga kesha shule inaitwa Hiti Nyahururu. Nikienda kuhubiri kesha Hiti, nikaambia mama nĩngũgerera hau na ndioka ndĩika. Na tia yeye nao ambassadors. Ninakuja na mtu mmoja very special. Mama yangu hangesema no ama yes. Yeye tu alituambia kama mmesikizana niwabariki. Msichana wako atakuletea nani? Ronald. Kulingana na ile miaka 20 umekuwa na hujai mtu aokoke. Unako kale hewo. Huyo mlevi anapitanga pale. Wacha nisikutabirie. Nimemaliza dakika zangu. We don't preach because we don't understand salvation, because we are not born again first, and we don't understand salvation. Number two, nimesema we don't understand or we don't know the sender. Tumesoma, hatujasoma Mark 16 verse 15. Maandiko baada ya Yesu akikuja kuondoka duniani ni kazi moja tu alipeana. Hizi kazi zingine zote zitagwo cia mwĩtũmo. Kwaya nĩ wĩra wa mwĩtũmo, na ndĩroka kwaya matige kuma maume kwaya. Praise and worship wĩra wa mwĩtũmo. Hakuna mahali zile kazi zote Yesu alienda, uliona mahali kuna praise and worship. Kwa Biblia inasema na kuna kikundi cha nyimbo na maabudu. Kazi ya Yesu ni moja tu. Maandiko yanasema then the soldiers led him away into all these and mimi sijasema hivi, nimesema Mark 16. Mark 16 15. And he said, go into all the world and preach the gospel to every creature. Nimekuja kuambia Mount Zion KAG, wacha hapo umeshindwa kuhubiri crusade hapa. The world is waiting for you. Angalia jirani, mwambie China ni wewe inangoja, na ndio maana wanainamia sanamu. Mwambie South Africa inakungoja. Mwambie Amerika imejaa uovu kwa sababu wewe umeshindwa mpaka kuhubiri Jerusalem. So kama haujawahi kuambia umetumwa kuhubiri, nimekuja kuambia umeambiwa. The Bible says go. The Bible says go. But you have been sitting in church for the last 50 years. Umekuwa ukiketi, nani alisema sit? Yeah. Mimi naambiaga wapendwa, kanisa ni kama petrol station. Kanisa ni mahali pa kukuja ujazwe. Ukijaa full tank, wiki mzima ni kuzunguka. Kila mtu unapatana na yeye. Mimi nafanya kazi na Safaricom. Mimi naenda nipigia mtu wa customer care na mhubirianga kwanza. Kwanza kuna msichana wetu Naomi niliombea akaokoka kwa customer care. Nikimwambia anisaidie sijui customer amesema ametuma wrong number. Nikamwambia ngoja kidogo, mimi naitwa Paul, nimeokoka, huwa nahubiri injili. Kwanza nilimwambia nikamwambia wewe mwanamke. Na hawezi kuongea tu, ikabidi aongee. Nikamwambia yeye mwanamke. Wewe no honoke anaishi ndani ya customer. Akasema no problem. Nikamwambia sema Bwana Yesu, siku ya leo nimeokoka. Katika jina la Yesu. Mama akaokoka Naomi. Na ngoja nifike mbinguni nimuone. Juu hata sijai muona. Haleluya. Now say go. Ambia jirani go. Mwambie go to your family. Gathering ya December, mwambie go. Asiangalie because na aunties walikunywa pombe. Mwambie asimame, aseme ameokoka. Mimi mamangu anajua nimeokoka. Mimi bangu alinipatia ruhusa ya kuhubiri. Ndio maneno yake. Kama hakuwa ameokoka. Tulienda gathering moja nyumbani. Unajua of course kuna maanko, maantis haujaoa miaka mingi, si ndio? Wanakuja gathering. So wale mama anajua nimeokoka, anajua napenda maombi. Mimi hata nilikuwa naitwa national prayer coordinator. So nyumbani ukitaka maombi ni Paul. So nikaambia sasa Paul, si tuombee ili tuanze mkutano. Kwa sababu nilikuwa nimeona watu wengine wakiingia kwa nyumba na pombe. Nikaambia mama, mimi siwezi kuombea mtu hapo kwa sababu wengine hata siwajui niwaona leo. Mimi ambacho nitafanya, nitasoma neno la Mungu. Alafu niombe Mungu afungue mbingu, kila mtu ajiombee. My grandmother is in Catholic, sijui nani anaye kanisa. Nikasoma neno la Mungu moja, alafu nikamwambia Mungu, sasa hawa ni wana wako, mimi siwajui, siwezi kuombea. Ninaomba sasa mbingu ifungue, chochote watakuambia usikie. Mimi sijui kwamba ilitupiwa kwa dirisha gani. Niliomba dakika 5 nikakuta mamangu wa Catholic alikuwa anapiga raundi kutoka pale chini mpaka ile kona ingine akiongea dini, shosho na yeye kwa hii kona, alikuwa kwa ile kona, wote walijazwa. The Bible says go. Uliza jirani, how long have you been sitting in church? Who said you sit? Mbinguni ndio tutaketi. Kanitha watu wako na by the way. Unajua kwa hiyo dakika 5 na tukewa thieni thieni thieni, mrudi hapa saa 10 na mavuno. That's the work of the church. Bora tukue na watu kama 30,000 kwa hii kijiji. Yetu watu wameokoka ni 100.
Is a sin. It's an abomination. We can't accept it. Eh? Acts chapter 1 verse 8, tusome scripture ya mwisho sasa tuombe tumalize. Acts 1:8, the Bible says, and you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. Because he said, you shall become my witnesses in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and to the ends of the world. Kazi ya Roho Mtakatifu. Sio kama watu ambao wanaongea dini. Kama hizo dini zako haziwezi okoa mtu, hizo ni hizo teaching, hizo sio tongues. Ni wewe uikope mtu mwingine. The purpose of the Holy Spirit, maandiko inasema you shall be my witnesses. Roho Mtakatifu alikuja ili tufanyike washahidi wa Kristo. Na kwa sababu naweza kwa jazo mwana thina wa roho. Tongea kwa ite taigea anambe kwa meri ndio wala thina. Ndio roho naye kuja watu wengine wako na vurugu sana kwa sababu zile mapepo zilikuwa zinazuia uokoke bado zinakubali umeokoka. Kwa sababu zikitoka lazima ugonge kitu moja juu ivunjike mguu mmoja. Now says that you shall receive the Holy Spirit when the power comes upon you, you shall be my witnesses. Ambia jirani kazi ya Roho. Kristo. Na wokovu sio ya Sunday jamani. Wokovu ni ya Monday. Wokovu ni ya kazini. Evangelism sio wiki moja kwa mwaka. Na kanisa zile lazima. Wokovu na injili ni a daily lifestyle. Naomba tuombe kwa sababu sasa ama nimeweza kuwapea points. Mnataka points? Ama mnataka kwenda soko? Huku kuna soko ya Sunday ni ichome na moto wao. Unajua kuna vijiji vingine unaenda kukuta soko inashikaga sana. Sasa unaona washika wakikwambia hivi saa 6, twenda huko soko, twenda huko kwenye. Na hata maisha yao ibadilike sasa hata mwenda ya. We don't understand salvation. We don't understand who has sent us. Nimekwambia sio pastor anatumanga tuka win souls. Hiyo ni kazi ya Yesu Kristo na ushatumwa kama umeokoka. Yesu amekutuma. Yesu amekutuma. Uko na nguvu za Yesu za kusimama kazini. Useme kuna watu hapo umeajiriwa kwa kampuni kubwa, mko watu 100. Siwaambie bosi yako tunataka kuombea hata chai asubuhi. Mnasema niko na neno moja kabla niombee chai. Unaambia Yesu anaokoa na anarudi hivi karibuni. Wangapi hapo unaingia matatu mimi naambia na basi na sio ya magari. Ukiingia kwa matatu piga nduru haleluya. Watu wote nyamaza, ulize ni nini? Useme ni mimi na sina shida. Nasema Yesu ni Bwana anaokoa. That is our witnessing. Unaweza kusema mimi si pastor. Hakuna kazi ya pastor hapa. Na kama ulikuwa unangoja pastor kuita evangelist, nimekuita. Hallelujah. Actually, Revelation chapter 19 verse 10b. Revelation 19:10b. Biblia inasema kwamba whoever has the spirit of Jesus, he has, thank you. Huyu jamaa anatuletea scripture haraka sana. Anafanya nisikie kuanza service ya pili. Sasa tena Bible says, katika kusoma part B inasema, I'm your first servant of your brethren who have the testimony of Jesus. Worship God, for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. The testimony of Jesus ni unasema umeokoka miaka 10 lakini inasema basi huyo ambaye ako na ushuhuda wa Kristo ako na roho ya unabii, na kazi kubwa ya unabii ni kuambia wenye dhambi, wenye dhambi na Yesu anarudi, waache dhambi waokoke. Nisaidie kuita jirani mwinjilisti. Mwambie wewe ni mwinjilisti. Unaweza badilisha Facebook ujiite Evangelist Joshua. Unaweza kumwambia unaweza. Ita huyo mwingine prophet. Mwambie kama uko na ushuhuda wa Yesu, wewe ni nabii. Enda ukatabirie majirani. Ha? Unajua mimi mahali nilikuwa naishi kabla nioe nilikuwa nakaa kwa ploti. Na mimi sijaokoka, lakini kwangu nilikuwa najulikana kwa pastor. Mashida yote yalikuwa yanakuja kwangu. Ila ninashindwa kusolve, kwani mimi huwa nasolve? Nikiombea mgonjwa kosa kupona, ni mimi huwa naponya ama ni Yesu? Sasa wakakuona isikie na watu na Ngai. Mkera nike bora ni. Mimi ninaambiwa tu nikuombe. Ukikosa kupona sio shida yako. Ninaambiwa niwekee wagonjwa mikono, kuponya ni kazi ya Mungu na Roho si yangu. Pata ujasiri wa kuhubiri. Na siku moja tulienda Kenyatta Hospital tukahubiri ward zilikuwa zimejaa Waislamu. Unajua mtu akiwa mgonjwa hata kama ni Muislamu, hata kama Yesu anaponya si anaweza kubali. Na ndio maana wanaenda kwa waganga na wachawi, kwa sababu when you are weak and you are sick, anybody offering you solution utapokea. So nilihubiri ward moja hapa nikawaambia sasa ili mupone lazima muokoke. Wakakubali kwa roho wote. Mimi nilikuwa naambia, nilikuwa nimefungua macho kwa sababu sina uhakika kama kuna mtu atapona. So nikaomba, alafu immediately nikasema amen. Nilikuwa kwa mlango.
Nikaambia Mungu, sasa Mungu, kama umeniaibisha ni sawa, lakini wewe pia umeaibika kwa sababu mimi sijaombea kwa jina langu, nimesema in the name of Jesus. Nikarudi the following day nikapata vitanda sita empty. Nikaambia walitoka wote jana, wameachiliwa leo asubuhi. Ndagire maiji ate nilipata mileage za kuhubiri. Na nilihubiri hizo ward zingine zote. Na nikaambia Mungu, kuna siku moja hapa nitakuja nisimame chini niseme zote waachiliwe, na ninaamini inaweza kutendeka. Sio mimi ninaponya, mimi sina nguvu za uponyaji. Maandiko yameniambia nishuhudie, mimi sina nguvu za kuokoa. Maandiko yameniita a witness, anayeokoa ni Roho. Haleluya! Kama itoa kanisa haihubiri kwa sababu haijui imetumwa. Ambia jirani, you have been sent. In fact, wakati ulikuja kwa Yesu, baada ya kuja kwa Yesu, Yesu alisema go, enda ulete dada yako. Mimi huwa naambia kanisa, tungekuwa tuna target ya kila mtu kuokoa mtu mmoja mwaka, hii kanisa next year ingekuwa too small for us. Hata usilete watu 20, wewe jipatie mtu mmoja in a month, useme one, hata kama ni mtu wa bodaboda akileta at least one every month. After 12 months, hebu multiply hao watu by 12, watakaa wapi? But hii kanisa hata nimeona imekaa miaka mingi na nimesikia vibaya kuona kule kuko empty, na nimekuja kukublame kwa jina la Yesu. Mtashika hii ama mtaandika? Sijui mbona nasikia niwape hii ya mwisho kabisa. Sababu ingine hatuhubiri ni kwa sababu we don't have a burden for souls. We don't have a burden for souls. Give us the very last scripture. Iko katika Matthew 9:35 to 38. Matthew 9:35 to 38. We don't preach because we don't have a burden for souls. Hata kuna mama nilihubiria, nikamhubiria akaniambia ameokoka, mzee ndiye anakunywa. Nikamuuliza sasa unasikiaje kukaa na mzee hajaokoka? Akaniambia kuna maandiko, ati yeye maandiko mayo magereria muno, kuna maandiko inanitia moyo sana. Inasemaga Yesu akirudi, wawili watakuwa wamelala pamoja, mmoja atachukuliwa, mwingine atabaki. Sasa mimi niko kwa hiyo atachukuliwa. Kabla nitoke hapo alikuwa ameita watoto wawili Mungu, nikamwambia wewe ndio utabaki. Naona mzee akiokolewa, wewe ndio naona utabaki hapa. Sasa hey. Tusome hii maandiko inasema Jesus went, sio hii nimekwambia, ni hii. Jesus went in all the villages. No, this is not the book I'm looking for. Natafuta ile kitabu inasema bring your burdens to Jesus and he will give you rest. Iko wapi hiyo maandiko? Matthew 11? Yes, Matthew 11 30 ama 29. 38, Matthew 11 38. 28 to 30. Inasema njooni wote mlio na mizigo mizito, come to me all you who are weary. Hivi ndivyo Mungu huwa anaambia wenye dhambi, come to me all you who are weary and heavy burdened by rituals that provide no peace, and I will give you rest. Tuendelee. Hii ndio maandiko watu wengi wanasoma wanafikisha hapo. Watu wengi huwa hawasomi verse 29. Verse 29 inasema take my yoke upon you and learn from me. Na Yesu anasema for I am gentle and humble in heart. Tupatie King James, tumepatia Amplified sana. But Biblia inasema after kuleta Yesu mizigo yako ya dhambi, unafaa uchukue mzigo wake. Nataka uulize jirani, ni nini ya Yesu ulichukua wakati uliokoka? Na vile ulipeleka dhambi mingi, kama wewe ulipeleka dhambi mingi za Yesu, ulichukua nini kwake? He says, take my yoke and learn from me, for I am gentle and lowly of heart, and you will find rest. Yesu hawezi kuja kuhubiri duniani, wapendwa, aliondoka. Hawezi kuhubiri. Haleluya. Alikwisha ondoka. Wewe ndio, na ndio maana 2 Corinthians 5 inatuita ambassadors for Christ, wawakilishi wa Kristo. Na sio kama kuna ambassador anakaa kama wewe. Ambassador sasa hivi akapita hapo wa Marekani, tutajua hata gari yake sio namba plate ya Kenya, imewekwa rangi tofauti, ako na bendera. Sasa hapa ni mabalozi wa Kristo wangapi wako ambao wanamwakilisha duniani? Wacha kuwakilisha Yesu kanisani kwa kwaya, hapa tumeokoka, wakilisha Yesu duniani. Haleluya. Na ndio mume kwaya, they of you. Lakini hapo huwezi wakilisha Yesu, hapa tuko sisi ni mabalozi. Haleluya. Yesu anawakilishwa duniani. Praise the Lord. The Bible says you bring your burdens. Leta mizigo yako.
Wengine hapa ulileta kansa, wengine ulileta diabetes, Yesu akaichukua. Wengine ni generational curses ulizileta, Yesu akachukua akakuokoa, alafu ukatoka hivyo bure na uikara kanitha. Na ndio ulileta dhambi nyingi. Mrudilie jirani, mwambie nilikuwa waraire mehia maingĩ nikiwoire. He says, take my yoke upon you, chukueni nira yangu. Na ya Yesu sio ngumu na mzito kama yako. Anasema my yoke is light and my burden is not heavy. Chukua kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu si kubwa, ni kuongelesha ndugu na dada zetu hapo. Ukitoka kanisani, kabla ufike kwa nyumba, ambia mtu habari ya Yesu Kristo. Hata kama hatakutusi, wacha akutusi. Ambaye tunahubiri alikufa, sio kutusiwa, alitusiwa peke yake, ni kukufa alikufa. Mitume walihubiri Injili, sio kutusiwa, alitusiwa peke yake, ni kuuawa, pengine ni kupigwa na mawe kama Stefano, wakauawa. Wewe unaogopa kutukanwa tu. Injili tunahubiri, wale walileta missionaries nchini Kenya, injili ambayo tunahubiri hapa na mchezo, walikuja. Ai, mimi nasikianga kulia nikifika hapa. Missionaries walitoka England, walitoka America without the hope of going back home, kwa sababu walikuwa wanakuja mahali kuna forest, mahali wanadamu wanakaa kwa forest. Walikuja wakiwa tayari kukuliwa na wanyama, walikuja wakiwa tayari kukufa. Yet they are joking with this gospel. The only thing we do is to come to church, sit down, give offering, join choir, and then go home and wait for next Sunday. Yet hii injili ambayo tumeipokea ilikufiwa, na sio Yesu pekee alikufa, hata waliofanya injili ifike Kenya, all of them died here. Kuna jamaa mmoja alikuja kuhubiri South Africa, anaitwa John. Nilisoma habari yake nikalia. Alikuwa anatoka asubuhi anaenda mpaka anasahau aliacha bibi yake wapi. Walikuja na bibi yake. Kitabu imeandikwa, inasemekana bibi yake alikaa nyumbani, watu wakiokoa walikuwa wanatumwa kwake, wakakuja wakakula chakula yote. John Jilek akaenda akaenda akaenda, hakurudi. Baada ya miezi 2 akakuja ile chakula aliachia mama, mama alipeana ikaisha, akakufa njaa. That's the cost of the gospel ambayo tunacheza nayo. Sasa kuna mtu ashaanza kuniangalia masaa na shangaa, si tumalize ibada tuende nyumbani. Hiyo mchezo tu ndio tuko nayo. Lakini aliyefanya uokoke, wengi walikufa. Na sio Yesu pekee alikufa kwa sababu ya injili, hata walileta kwetu. Most of them died. Sababu waliingia kukukiwa forest, hakukuwa na manyumba. Sasa wewe hatukwambii ukakufe, wewe tunakwambia kuja hapa tukupatie chakula, tukupatie mahali pa kulala, tukupatie maji moto ya kuoga baridi ukitaka, na utakuja. Uko busy. Wasichana vijana wadogo, unajua kazi ya 10,000. Sasa 10,000 tunasema uko busy, utakuja kuhubiri. 10,000. Mimi nikiwa kijana nilikuwa nafanya kazi na mimi nakumbuka mara zaidi ya 5 nilifungiwa nyumba yangu. Mimi mpaka wa leo nimeacha kazi ya maelfu ya pesa. Nikiangalia tu nione nikikubali hii kazi itanizuia kuhubiri. Nawaambia no, I have something greater than money. Na ni gũtirĩ kĩndũ kĩega ndĩ kĩrĩa gĩothe Ngai ahete. Mimi nilifanya harusi hii mwaka, ndio nilifanya harusi. Nilikuwa nimeenda kanisa yetu mara 3 peke yake. Watu walikuwa wananiambia, Director Paul, nani atakuja harusi yako? Hauendagi hata kanisa, hujulikani. Nikaambia mimi najulikana kwa ufalme. Huyo Mungu ambaye nimeishi kutumikia atatumana. Mimi harusi yangu ilikujwa, zile zilikuwa zinakaliwa Sunday PC, nilifanyia harusi PCA, viti zikajaa, viti zikaenda kule nyuma reception yetu watu walikaa. Yet I don't even go to church. Na hata zile kanisa nilikuwa nimeenda kuhubiri kwa mission hao, hata hawakukuja na hawakunisupport. But I knew I'm serving God. I knew I'm not serving men. Hata hapa sikuji ili nikiwa na shida mnisaidie, lakini nakuja ili nikiwa na shida Mungu anisaidie na anikumbuke. That's what I'm serving. Umeelewa wokovu? Umeelewa wokovu? Si dakika 5 tu tuchukue, tufungue mdomo, tuchukue hii kazi, tuchukue hii kazi. Kuwe na watu watajicommit kuongea na watu wapendwa. Wacha hata kama hiyo wiki ya mwisho na utapatikana, si utakuwa kazini na utakuwa wenye dhambi, si utakuwa kwa matatu imejaa wenye dhambi, si majirani wako ni wenye dhambi wote. Kazi yako tu ni kuwaita wezi na kuwatukana. Haujui wewe ndiye Kristo kwa hao watu, wewe ndiye Kristo kazini mwenu, but doing nothing. Wewe ukiingia kwa matatu inatukana watu wanacheza na watu wanataka, you are the Christ in that matatu. Kuna watu hapa utafika mbinguni waambie kuna watu wanazuia uingie mbinguni.
Kwa sababu wanasema wewe ndio ulibeba wokovu wao, ukafunga mlango. Ezekiel anasema hivyo. Anasema kuna watu hapa hamtamuona Yesu kwa sababu kuna wenye dhambi wengi watakufa, damu yao iwekwe kwa mikono yako. Because ulikuwa unajua kweli miaka 20, miaka 30, miaka 50, ukanyamaza, ukangojea pastor arudi. Vijana wako hapa, ni wakati wa kuzunguka hii dunia. Mimi nimeamini utajiri wangu wote uko katika Injili. Mimi niliamini bibi yangu katika Injili. Mimi nilihubiri mpaka nikamuona akiongoza nyimbo. Mungu akaniambia ndio ule bibi yako. I didn't find, I didn't look for her. But mimi nimekuja Heaven's Gate napata msichana anaona 40 years apate mwanaume. I wish angekuwa anaomba Mungu amuanoint ahubiri Injili. Tunafunga siku 20 upate kazi. Don't you know Matthew 6:33? Seek ye the kingdom of God first and his righteousness, and all these things shall be added. Watu wengine hapa zile pesa unatarajia hautazipata mpaka ukubali kufunga mdomo na kuambia watu habari ya Yesu. Napenda sana Philemon 1:6. Maandiko inasema, I pray for you and I pray for KAG of Zion that you will become bold in confessing your faith. Mkuwe wajasiri katika kukiri kwa yeyote yule habari ya Injili. Ambiwa unaringa, wewe ringa kabisa. Ambiwa unajifanya, jifanye kabisa. Ambaye tunajifanya kwa niaba yake, sio kujifanya pekee, alijifanya ni kukufa, alikufa msalabani, ni damu alimwaga, mitume aliyoacha walipigwa mawe, walikatwa vichwa. Wewe unaogopa tu aibu kidogo ya vijana. Sasa mimi nangoja ufungue mdomo uambie God have mercy on me. Kama umeokoka 500, ambia God have mercy. Huenda kuna watu wamekufa na wewe ulikuwa na wokovu wao. Huenda kuna watu saizi wako hospitali, saizi kuna watu wanakunywa pombe wanalewa usiku mzima, lakini their salvation is on your hands. Lakini tangu uokoke wewe umekuwa kazi yako tu ni kusema mambo ya watu. Wamama, ni wakati sasa wa kukiri hii Injili. Tuache mushene kwa ploti, tuache kupigana vita ndogo ndogo kwa ploti. Wacha ijulikane nyumba yako ni nyumba ya msaada, na sio msaada wa chakula pekee, lakini msaada wa yeyote ambaye ni mgonjwa. Mimi nimeombea majirani waliokuwa na magonjwa, wengi walipona, sio kwa sababu mimi ni pastor, hata sina mafuta ya kuwapaka, lakini ni imani waliona kwa kijana, wakajua huyu Mungu amemweka kwa hii ploti. Ni nani hapa Mungu ameweka Nakuru kwa sababu ya Injili? Tumeambiwa go ye into all the parts of the world. Bado tumekwama hapa, tumeshindwa hata kuhubiria majirani na familia. Tutaendaje duniani kote? Tutaendaje Marekani? Tutaendaje China? Tutaendaje Korea? Tutaendaje United Kingdom? Tutaendaje Somalia, mahali watu wamejaa wasiojua Mungu? Tutaendaje kama bado tumeshindwa kuhubiri hapa Nakuru? Lazima tukatae, lazima tukatae. Nipate watu wawili watatu ambao watainuka na kuambia Mungu, send me Lord. Wakati mmoja mbinguni, wakati kwa sababu Mungu alipenda mwanadamu, maandiko inasema waliketi mbinguni wakaulizana, who shall go for us? Ni nani ataenda kwa niaba yetu? Yesu akasimama akasema, send me Lord and I will go. Wengine hapa pesa unazohitaji utazipiga, utazipata ukikubali kuenda. Wengine hapa baraka zako, wasichana, wanaume.
Kama uko hapa na unajua mimi ndio msaada wa kwetu, naomba ukuje hapa. Mimi ndio msaada wa kwetu. Usingoje nani akuja kuja hapa. Mungu ameniambia nikuombee. Unajua mimi ndio msaada wa kwetu. Wengine unaambiwa ni pesa wanategemea, wengine unaambiwa ni mali wanategemea, lakini sio hiyo wanataka. They need money. They don't need money. They need a man of God. Wanahitaji mtu ambaye amebeba Mungu. Katika mwana wa Mwathani, tuinue mikono yetu kwa Bwana. Kuna nguvu tunapokea hapa. Hizo nguvu zinaweza kufanya tuenende. Wapendwa, hatuhubiri kwa nguvu za mwili na mwanadamu, tunahubiri kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nyinyi ambao mnakuja hapa, nimeona ulimi wenu ukiwekwa maneno, nimeona Mungu akikamata hiyo ulimi na anaitia maneno mazito. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Inua hiyo mikono, pokea upako. Inua hiyo mikono, pokea upako. Wengine wako na nguvu za uponyaji, pokea katika jina la Yesu Kristo.